Ya 76 akieleza kwamba swali alilokuwa ameuliza, swali lake la msingi, amesema majibu yake, majibu ambayo serikali imeyatoa hana shida nayo. Amepata tu changamoto kwenye majibu ya swali la nyongeza ambalo yeye ameuliza kuhusu vifaa serikali kununua kupeleka kwenye kituo cha afya ambacho kituo cha afya hakina uwezo wa kuhimili wingi na ukubwa pengine wa hivyo vifaa, kwa sababu ni kituo cha muda mrefu, kina uchakavu na kwa hivyo hakina utoshelevu wa maeneo ya kuweka vifaa hivyo. Sasa wakati Mheshimiwa Naibu Waziri akijibu hapa ameeleza kwamba vifaa hivyo, naye amekubali Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba kama vimepelekwa sehemu nyingine basi wafanye utaratibu huko kwenye halmashauri kwamba wafanye ukarabati wa kile kituo cha afya, alafu utaratibu mwingine ufanyike kwa sababu serikali imetenga fedha kwa ajili ya kununua vifaa vingine. Kwa hivyo ukarabati ule ukikamilika, vifaa vingine vitapelekwa. Hoja ya Mheshimiwa Mhata, kwa sababu majibu hayo yaliambatana na kwamba Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri anamuagiza mkurugenzi kufanya ukarabati wa hicho kituo. Sasa mimi nimemsikia pia wakati akisema hayo majibu, amesema halmashauri itenge fedha kwa ajili ya ukarabati. Lakini sasa kwenye kutenga fedha pale, maana yake sasa hivi mchakato wa bajeti umeshaisha, sijui watatengea wapi hizo fedha. Kwa hivyo nadhani hofu ya Mheshimiwa Mhata ni kwamba akiagizwa saizi mkurugenzi kwamba atenge fedha, ni kwamba atenge mapato ya ndani, atengee kwenye kona gani? Maana sasa hivi mchakato wa bajeti kwenye halmashauri umeshapita na huku bungeni ndio tuko saizi kwenye mchakato wa mwisho kabisa kukamilisha hili jambo. Mheshimiwa Mhata, nimekuelewa sawa sawa hofu yako. Sawa, amenijibu kwa ishara kwamba ndivyo nilivyomuelewa. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nitakupa dakika moja ili pale anapotengea bajeti kwa kipindi hiki ni wapi, ama hayo maelekezo yako yalikuwa maalum kwamba pesa zitatoka eneo gani, ili Mheshimiwa Mhata ajue kile kituo cha afya alichoulizia kitakarabatiwa na vifaa vile, kwa sababu wananchi wameviona, ndio hoja yake, anataka viende pale. Kwa hiyo nitakupa nafasi, lakini nimalize hili la Mheshimiwa George Mwenisongole ambaye amesimama hapa akitaka bunge lijadili hoja ambayo yeye ameita ya dharura, na amesimama kwa kanuni ya 54 akitaka bunge tuahirishe shughuli tunazozifanya ili tujadili jambo ambalo amelisema ni la dharura. Na waheshimiwa wabunge, jambo alilolieleza, ameeleza kwamba ni kuhusu bei ya mahindi ya wakulima kwamba inaendelea kuporomoka kwa sababu ya katazo ambayo serikali imelitoa. Mheshimiwa, jambo hili lilijitokeza wakati wa michango hapa jana nafikiri, na ikatolewa taarifa na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo akisema kwamba hakuna katazo la kuuza mahindi nje isipokuwa wameweka utaratibu kwamba utaratibu lazima ufuatwe. Huo utaratibu ukifuatwa, basi wananchi wanaruhusiwa kuuza mahindi nje. Sasa mimi sijajua huo utaratibu ni upi ambao unatafsirika kwamba ni zuio, maana neno zuio limetumika sana. Kwa hiyo sijui kama ni utaratibu uliowekwa ndio unaitwa zuio ama ni kwa namna ipi wananchi wanaona wanazuiwa, na wabunge nimewaona humu ndani mmesimama, manake na ninyi mnakubaliana kwamba pengine hoja ya mheshimiwa aliyoisema ni kwamba kuna katazo fulani. Sasa kwa sababu serikali iko hapa bungeni, kabla sijaitoa hiyo hoja kama ni hoja ya dharura ama sio ya dharura, niipe nafasi hilo katazo lipo. Kama katazo lipo, wao watoe maelezo hapa, kwa sababu katazo linatolewa na serikali, na kama hilo katazo halipo, basi wao watoe huo utaratibu ambao wananchi wanaruhusiwa kwenda kuuza nje, hasa wale ambao kama mheshimiwa mbunge alivyosema kwamba wamefuata taratibu zote, wanalipa kodi na wanavyo vibali. Ni kwa namna gani hilo katazo bado linaonekana bado lipo na bei inakuwa chini. Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Deo Ndejembi, dakika moja.